Katika tetesi za usajili ambazo zinakwenda kuendelea na bado zinaendelea katika vilabu mbalimbali nchini, lakini pia katika klabu ya Yanga bado wanaendelea kufanya mambo ambayo huenda yakaleta manufaa katika msimu ujao wa ligi, lakini katika matokeo ambayo wanaweza kuyafanya kwa ajili ya kufanya kikosi chao kuwa bora zaidi. Kikubwa zaidi ni klabu ya Yanga imetenga kitita cha shilingi bilioni 8.1 ili kuhakikisha msimu ujao wa timu yao inafanya vizuri kwenye michuano atakayoshiriki ikiwemo michuano ya kimataifa inayosimamiwa na Shirikisho la Soka Afrika, yaani CAF. Yanga msimu ujao inatarajiwa kushiriki Ligi Kuu Bara, Kombe la Shirikisho FA na michuano kimataifa kati ya Kombe la Shirikisho Afrika na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Bajeti hiyo imetengwa juzi Jumapili na kupitishwa na wanachama wa klabu hiyo katika mkutano mkuu uliofanyika kwenye ukumbi wa DYCC Chang'ombe, Dar es Salaam. Katika bajeti hiyo iliyotolewa na mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla, kiasi hicho cha fedha kitatumika kwa ajili ya mishahara ya wachezaji ambao ni shilingi bilioni 4.9. Msolla amesema shilingi milioni 854.7 zimetengwa kwa ajili ya bonus kwa wachezaji wao. Lengo ni kuwaongezea morali ya kupambana ndani ya uwanja ili kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ya ushindi. Aliongeza kuwa klabu hiyo itakusanya fedha hizo kutoka kwenye udhamini, jezi, mechi, mitandao ya kijamii na ada za wanachama. Ili timu ifanye vizuri ni lazima wachezaji na makocha wetu wapate huduma nzuri za uhakika zitakazofanya wapambane ndani ya uwanja ili tupate matokeo mazuri. Hivyo ni lazima tuwe na bajeti nzuri katika msimu ujao ili wachezaji wawe na uhakika wa kupata mishahara na bonus kwa wakati. Hivyo tumetenga bajeti ya shilingi bilioni 8.1 kwa ajili ya msimu ujao wa fedha hizo tutazipata kwa kupitia udhamini, mauzo ya jezi, mapato ya mlangoni na mitandao yetu ya kijamii. Hayo yalikuwa ni maneno ya Msolla wakati akizungumza na Extra Online TV kwa ajili ya kutujuza kuhusiana na bajeti ambazo wamekwisha kuzitenga kwa ajili ya wachezaji katika mashindano tofauti tofauti, kama ambapo hapo awali nimeweza kukujuza kuhusiana na Ligi Kuu Bara, Kombe la Shirikisho FA na michuano kimataifa kati ya Kombe la Shirikisho Afrika na Ligi ya Mabingwa Afrika. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo Young Africa wanatarajia kushiriki katika msimu ujao wa ligi, lakini pia kutokana na bajeti ambayo imekwisha kuandaliwa ambayo ni sasa na shilingi bilioni 8.1 ili kuhakikisha mishahara na baadhi ya posho zikiendelea kutolewa kwa wachezaji kwa ajili ya kuwapa morali katika michuano mbalimbali ambayo itakwisha kuendelea katika msimu ujao wa ligi. Bajeti yao hii inaonekana kuwa kiwango cha chini tofauti na bajeti ambayo wameiweka wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kikubwa zaidi ni kuwafanya wachezaji wao kuendelea kufanya vizuri na kuwapa morali katika michezo inayofuata katika msimu ujao wa ligi. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki. Sisi muda wote wakati wote tutausoma kwa ajili ya kuendelea kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza kuniandikia maoni yako, itakuwa poa zaidi. Lakini nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Extra Online TV, sisi tunakukaribisha pasina shaka, tunajua wewe utakuwa wetu na sisi tutakuwa wako. Karibu sana kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia, tuseme shukrani sana, endelea kuwa nasi pako hapo ambapo tunaweza kujuzana taarifa mbalimbali. Kauli mbiu yetu ni tunaungana sako kwa bako kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Karibu sana katika hii familia, basi nasi tutakutunza kama ambavyo unatutunza.